Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, tumwangalie huyu jini ambaye ni jini wa biashara, mvuto wa biashara katika duka, mvuto wa biashara katika mashule, mvuto katika kilinge chako, mvuto katika sehemu yako yote ambayo wewe unayofanyia biashara. Hii inatumika, umenielewa? Sasa utaiandika talasimu yako hii katika siku ya Jumatano au katika siku yako ya Jumanne, siku yako ya Ijumaa, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, muda uliokuwa mzuri. Unaweza kuandika katika wakati wa adhana ukaiandaa talasimu yako hii, au Jumatano saa 1 asubuhi ukaiandaa talasimu yako hii. Pia unatakiwa uiandike katika manila nyekundu, karatasi nyekundu. Kuna watu hawatambui manila nyekundu. Ukienda katika stationery unapata manila nyekundu, ni kama hii hapa. Hii ndiyo manila nyekundu. Manake ni karatasi iliyokuwa nyekundu. Utatafuta karatasi yako nyekundu kama hii, tena katika stationery atakupatia karatasi yako nyekundu kama hii. Utaandika talasimu yako hii kwa kutumia makapeni ya kijani. Utaiandika vizuri kwa kutumia makapeni yako ya kijani. Umeelewa? Utaiandika vizuri kwa kutumia makapeni yako ya kijani. Ila hapo katika hizi sehemu mbili kuna majina yanatakiwa yaandikwe. Kama utaandika kwa Kiarabu basi utaandika hapa jina lako kwa Kiarabu, hapa ni jina la mama yako kwa Kiarabu. Kama utaandika kwa Kiswahili basi utaanza hapa jina lako kwa Kiswahili, hapa ni kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu unaanza hapa jina lako, unafuatilia hapa la mama kwa Kiarabu. Kama Kiswahili huwezi kuandika Kiarabu, utaanza basi hapa jina lako kwa Kiswahili, hapa inafuata la mama yako. Tumeelewana hapo nadhani, sijui. Badala ya hapo utachukua ubani wako Zukra, utaisomea majina haya manne. Majina haya manne ya Barhati ni Barhati, Kariri, Tatirihi, Turani, mara 21 utasomea. Badala ya hapo utakwenda kutundika katika sehemu yako, kama ni sehemu yako ya biashara unakufanyia, kama ni kilingeni, kama ni sehemu yako yoyote ambayo unafanyia biashara, basi utaenda kuitundika. Ila inatakiwa ibadilishwe kila inapofika baada ya miezi mitatu, utakiwa uandike tena nyingine upya. Hii inavuta biashara, maana yake utaweka nia zako. Hiyo Mwenyezi Mungu kupitia kiumbe huyu ninamweka hapa katika eneo langu hili, basi nataja nivutie wateja mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nchi kavu, baharini, wote waje hapa. Kama ni kilingeni utasema wagonjwa wangu wote waje hapa. Utaiweka hapo ndani ya miezi mitatu, utatakiwa ubadilishe uweke nyingine. Basi kwa hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya hivyo na vile ambavyo nimeelekeza, basi wateja watajaa sana na watafurika wengi sana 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 sana. Pia nikukumbushe kuwa usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pia na kutupia katika magrupu mbalimbali ili kuweza kupata sote faida. Pia usisahau kufuatilia katika magrupu yangu ya WhatsApp ambayo yapo 17. Kuna magrupu kuanzia shilingi 1000, kuanzia shilingi 2000 kwa mwezi unalipia shilingi 1500. Kuna grupu la shilingi 2000 kwa mwezi unalipia 5000, kuna la 5000 na kwa mwezi unalipia 10,000, na kuna 20,000 kwa mwezi unalipia 30,000, na kuna la 30,000 kwa mwezi unalipia 200,000. Ili 30,000 kwa mwezi unalipia 200,000 ambalo linafundishwa kutokana na wewe unavyotaka. Ndani ya miezi 6 utafundishwa vile ambavyo unavyotaka wewe. Utafundishwa vile ambavyo unataka wewe na kile ambacho kutokana na akili yako na uwezo wako wa uelewa waji wako. Usisahau kunifuatilia katika Facebook pia Instagram pia, napatikana kwa jina la Shekh Husseni. Shekh Husseni napatikana kwa jina hilo. Pia kukumbushana pia kufika katika ofisi yangu ambayo inapatikana Mbagala Kilungule. Ukifika Mbagala chukua bajaji za kwenda Kilungule, ambapo utashushwa msikiti wa Madeni. Utafika kwa ajili ya mambo mengine na matibabu zaidi insha Allahu Taala. Nadhani itakuwa nimeeleweka insha Allah.